Na Said Ndemla, mambo vipi?
Poa, inakuwaje dada?
Salama kwema?
Kama kawaida.
Mambo yanakwenda?
Fresh.
JKT kwema?
Wema kabisa, tunamshukuru Mungu.
Ile ni nini? Mbona kama unazidi kunawili?
Kwa nini?
Sina kuona.
Ina nini jamani?
Unanawili?
Ah, hamna bwana. Unaniangalia kwa uoga tu.
Na kwa hiyo utaka kusemaje sasa?
Ipo hivyo hivyo kama ulivyoniona.
Uko hivyo hivyo. Mimi nakuona umenawili bwana.
Hivyo hivyo tu. Ah, hamna, sio kweli.
Hebu tuambie, mpaka sasa ligi imekwenda kuanza, na unatumikia klabu ya JKT Tanzania. Tuambie, unazungumza nini kwanza kuhusiana na ligi hii ya 2024-2025?
Na ligi ya mwaka huu nzuri afu ngumu. Kila timu imejipanga vizuri. Ushindani mkubwa yani.
Kwenye msimamo wa ligi mpaka sasa tunatazamia, tukitazama ule msimamo mambo si mabaya, lakini tukitazamia upande wa JKT pia nao mnapambana kwa namna moja au nyingine. Je, siri ni nini kuhakikisha mnakwenda nafasi nzuri kwa msimu huu?
Asili ni kufanya mazoezi, kujituma, kufuata maelekezo ya kocha nini anataka. Na sisi wenyewe wachezaji jitihada zetu kupambana kufika nafasi nzuri.
Kocha anazungumza nini mkiwa na nyinyi?
Vitu vingi tu anaongea kocha, kama kocha anaongea.
Kama vipi? Kama vipi?
Vitu kibao huwezi kuongea hapa mbele za watu, sio vitu.
Sasa si unatuambia Ndemla.
Ah, hamna. Siri ya kambi wengine.
Siri ya kambi, hiyo ni password. Okay, sawa, tuambie Ndemla. Kwanza Ndemla anafahamika, mtu ukisikia Ndemla anasema Ndemla na mashuti bwana. Hebu tuambie kwanza, siku ya kwanza Ndemla unaanza kupiga mashuti Jambuni ilikuwaje?
Ilikuwa kawaida, ni jambo la kufanya mazoezi.
Ulipokeaje watu walivyokuwa wanasema kwamba Ndemla, ukimwona Ndemla bwana akikutungua wewe udaki?
Ni jambo zuri. Ni kitu kizuri watu kukiona kama hicho hiyo. Yaani watu wana appreciate kitu wanachokifanya, ni jambo zuri sana.
Goli gani ambalo huji kulisahau ambalo umeshawahi kufunga kwenye mashindano ya NBC Premier League?
Goli Simba na KMC. Taifa.
Siku ilikuwaje kwa? Siku ilikuwaje kwa?
Alikuwa siku nzuri, nilifunga goli zuri yani.
Ilikuwaje hiyo siku tangu asubuhi? Ulikuwa unajua kabisa leo naenda kumtungua mtu, ilitokea tu kazini?
Hapana, ilitokea tu kwenye mpira.
Okay, sawa. Mchezaji gani mpaka saizi ambaye anacheza ndani na nje ya Tanzania, hata kama hayuko ndani, unatamani unasema huyu ndo role model wangu?
Wapo wengi wanacheza nje na ndani, wanafanya vizuri na wafuatilia kama mfano Himidi, Samatta.
Kitu gani huwa mnadhani huwa mnazungumza, anazungumza na wewe haswa kwenye michezo?
Vitu kibao mnaongea nje ya mchezo, hata mambo mengine ya maisha mnaongea vitu vingi tu.
Okay, sawa. Unafanyaga nini hasa kuhakikisha bado unaendelea kupata namba? Tunafahamu ushindani wa namba unakuwa ni mgumu sana.
Ushindani wa namba ni mgumu. Ni kufuata maelekezo ya kocha na mwenyewe jitihada zako kujituma uwanjani.
Ndemla, kwenye eneo la katikati ni miongoni mwa, kwa sababu ndio nafasi yako unayocheza.
Ndio.
Ni mechi gani unasema siku hii, kwa sababu eneo la katikati mara nyingi huwa ndo linaamua mechi, hususan na nyie kwa sehemu kama kiungo mshambuliaji, mara nyingi ndio huwa mnaamua timu kuweza kupata magoli.
Mechi ndio.
Ni mechi gani unasema hii ilikuwa ngumu, yani viungo sisi kila tukijaribu kufanya kazi kidogo inakuwa ngumu?
Ndio. Msimu huu au msimu gani?
Msimu wote ule, yani kwenye maisha yako wewe unasema ile mechi ilikuwa kwetu, eneo la katikati ilikuwa ngumu, kila tukijaribu inakuwa mtihani.
Kwa siku mechi inatokea tu yani na wakataa watu wote yani. Kimpira. Siwezi kusema mechi gani, lakini kwa siku inatokea siku mbaya yani kazini. Kila unachokifanya yani wewe kufanikiwi. Inatokeaga tu hiyo.
Mechi ambayo huwezi kusahau pengine ilikuwa na faida kubwa kwako, labda ulibeba sana timu, mwisho wa siku ikatokea siku hiyo ilikuwa siku muhimu sana.
Ndio ile nani hapa Simba na Yanga 3-3.
Simba na ile ya 3-3 ile Simba na kipindi cha kwanza mshakula 3, kipindi cha pili mnaweza mkairudi timu.
Tatu mechi ya pili tukachoa tunaingiza timu ishafunga goli 3. Hapo ndio mechi yangu ya kwanza kucheza kubwa. Kwa hiyo naomba kumshukuru Mungu, tumeingia tumerudisha.
Mliokota sana ile inasemekana wachezaji.
Ah, mna kawaida. Kawaida.
Manake mnatoka mapumziko 3-3 hapo magoli na kipindi kile Simba
Hayo kwenye mpira si mambo ya kawaida tu. Kwenye mpira mambo ya kawaida.
kokota ile.
Na inasemekana kwamba hiyo ndio mechi ambayo ilimtambulisha Ndemla kwenye ulimwengu wa soka hapa Tanzania. Kwa upande wako, baada ya mechi ile, ni kitu gani ambacho walimu walikuambia na ukawa umeendelea kuwa bora mpaka hivi sasa?
Mechi imenijenga na kuniongezea confidence yani ya kufanya vizuri kwenye ligi.
Labda tukio gani ambalo unakumbuka zaidi kwenye mechi ile, matokeo au kuna kitu kingine?
Hiyo hiyo matokeo yani kutoka off time goli 3 dabi afu kuchomoa sio jambo rahisi.
Na viungo wa Yanga walikuwa wanasumbua kweli.
Na viungo Yanga kipindi kile unajua kina Chuji, Haruna,
Kina Haruna Niyonzima.
Mbotite.
Labda nje ya hapo, baada ya mechi ile tunafahamu imeondoka na historia yake, lakini leo hii kuna watu ambao tayari wameshastaafu soka kama kina Chuji wameshaondoka, kina Niyonzima wameshaondoka.
Ndio.
Labda moments zipi ambazo ukishare nazo baada ya hapo una kumbukumbu nazo?
Rudia swali kidogo.
Yaani wale kina Chuji, kina Haruna Niyonzima wote wameshaondoka.
Ndio.
Kwa mfano kama ukikutana nao nje sasa, labda kuna kitu ambacho mnashare pamoja kwamba kuhusiana na ile mechi au hamzungumzi tena?
Hamna. Sijapata bahati sana kukaa nao chini hivi kuongea nao. Lakini mara nyingi kukutana nao ni ushauri tu kukupa bwana mdogo wetu. Endelea kupambana.
Ndemla, nje na Said Ndemla, ni mchezaji gani amewahi kucheza, anacheza pengine mpaka sasa hivi au ameshastaafu kwenye eneo la katikati, unasema huyu ni hatari sana nje, wewe ukijitoa katika hao?
Kazi moto.
Mwinyi Kazimoto.
Role model wako. Sawa, lakini pia kuna ule utatu ambao unafahamika, kuna Said Ndemla, kuna Ibrahim Ajibu, lakini pia kuna Hassan Dilunga. Ni marafiki toka zamani.
Ndio. Ndio.
Pengine ni kitu gani ambacho huwa kinawafanya mnadumu pamoja kiasi kile? Ni kwa sababu mnatokea eneo moja au?
Hamna tu, ni ushikaji tu, ni urafiki, mwishoni mwa kama ndugu. Nje ya mpira tunaonana, tunaongea, tunashauriana vitu vingine, tunaongea mambo mengine.
Ila mkutano uwanjani timu tofauti tofauti,
Kazini pale kila mtu afanya kazi yake.
kila mtu anafanya kazi yake.
Sawa.
Okay, shukrani sana.
Poa Ndemla.